ATAPE Kihonda Net Event. ATAPE Kihonda Net Event. Hamjambo. Hamjambo. Karibuni jioni hii ya pekee ambayo Mungu wetu ametubariki popote ulipo, kule mbali na karibu, kwa ajili ya siku ya pekee ambako tunabarikiwa uwepo wa Mungu wetu na neno lake. Niliwajulisha ya kwamba leo tuna muda wa sala, na sala ambayo kwa hakika leo tunaenda kuzungumza na Mungu wetu ni kwa ajili ya kushinda mazoea mabaya, kushinda tabia mbaya, kushinda yale tunayopambana nayo. Unajaribu, unapambana nayo, lakini unashangaa baada ya siku moja mbili unarejea kule kule. Huenda ikawa unashindwa kusamehe mtu aliyekuumiza sana, na unashindwa kusamehe, ama umesamehe ndio, lakini bado ukimuona unasikia moyoni kama kuna mzigo, lakini ulikutana naye na ni kama vile ukikumbuka ni kama majeraha hivi, ni kama umetonesha kidonda katika mwili wako. Lakini wako wale ambao wanajaribu kuacha mazoea mabaya ya maisha, hawayataki, hawataki hiyo tabia, lakini wanashangaa kwamba baada ya muda wanapambana nayo na inatokea maishani mwao. Kuna wale ambao wanatamani waweze kutoa msamaha kwa mtu fulani, lakini wanapopanga hivyo wanashangaa tena nguvu hizo, wanakosa uwezo huo. Wanatamani kusamehe, lakini wanashindwa kutoa msamaha huo. Lakini wako wale ambao kwa kweli Mungu tu ndiye anayejua. Hata yawezekana ninayotaja hapa sio sehemu ya hayo ninayotaja, lakini mengine wanafahamu, mengine ya ndani kabisa, ya siri kabisa. Na leo tunayo fursa hiyo pamoja ya kuzungumza na Mungu wetu, na Mchungaji Peter John leo ataomba kwa ajili yetu namna ambavyo Mungu atatujalia kuweza kupata ushindi kwa ajili ya yale tunayoyachukia, lakini bado yanang'ana na sisi. Unayachukia, wewe ndio unayajua tu ni aina gani. Unayachukia kabisa, huyapendi kabisa, unapambana nayo kabisa, lakini huenda bado unapambana na yanaendelea kuja. Uko ushindi kwa Yesu Kristo. Na jioni hii wakaribishe wote ambao wanahitaji ushindi kwa lolote lile, kwamba sijalitaja ama namna gani, lakini wanapambana nalo hilo swala na wanahitaji ushindi. Kule kwenye vituo kama mnavyonisikiliza, ninasimama hapa, ninafahamu watu waliopata ushindi kwa mambo haya, wale walioomba na Mungu akawapatia ushindi. Kuna waliokuwa na mazoea ya sigara, akiona mtu anaenda chumbani, lakini waliomba na Mungu akawapatia ushindi. Ninawafahamu watu waliokuwa wanapambana na uraibu wa ulevi wa pombe ama madawa ya kulevya ama katika aina yoyote ya mazoea. Ninajua wale ambao walikuwa hawawezi kusamehe, na najua watu ambao wanapambana kushinda hasira na wanatafuta kuwa watu wasio na hasira hizo, na watu ambao wanapambana katika hali yoyote ile, lakini wanahitaji ushindi. Ukiwa pale nyumbani, ukiwa kwenye kile kituo, popote pale, nafasi hii ninawaomba tafadhali wachungaji walioko hapa watasogea hapa mbele, na wale walioko kwenye mikutano na wainjilisti walioko kule, niwaombe sasa wainjilisti wasogee mbele na wale wachungaji, lakini wote ambao wanatamani kupata huo uwezo wa kushinda kile wanachokichukia maishani mwao. Ni wewe unayekijua peke yako, lakini unatamani kushinda, unatamani ufanye kitu unachokipenda ambacho Mungu anakitaka, na unajaribu, unashangaa tena inashindikana. Naomba tafadhali unaposogea hapa jioni ya leo, wachungaji tafadhali walioko hapa na Wale walio kwenye kule vituo pale, kama ni nyumbani na kiongozi wa familia pale nyumbani, tafadhali ni kuombe wewe uweze kusogea kwenye mbele ya skrini runinga yako pale, ikiwa ni ndani ya kile kituo. Kama ni kwenye ule ukumbi unaonyesha michezo ya mpira na nini, kiongozi aliyepewa dhamana pale asogee. Lakini kama hayupo kiongozi wa ule ukumbi, kwa ajili ya wale watu wanaokuja, ninaomba tu piga hatua, sogea. Naomba sasa watu wa Mungu, mnaposogea kwa sasa katika eneo hili, sogeeni kwa ajili ya kupata ushindi huo, na wale kwenye vituo kadhalika sogeeni. Na wachungaji walioko kule wakati wa sala hii watainua mikono yao juu kwa ajili ya baraka kutoka kwa Bwana, na Mungu awaondoe. Wako wanaopambana na hatia, wanatamani ile hatia itoke, lakini bado ni kama inaandamana nao. Tembeeni tu jioni ya leo, na Yesu yuko hapo kwenye kile kituo na yuko hapa na anakufahamu zaidi, na yeye akupatie neema yake inayoshinda. Mungu awabariki na awatendee sawasawa na neema yake mnaporejea kwake jioni hii ya leo. Mnaporejea kwake jioni hii ya leo, Bwana awatendee na awajalie neema hiyo ya kushinda na uwezo wa kutenda yale mnayotamani kutenda yaliyo mema kwa Bwana. Karibuni, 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 karibuni jioni hii ya leo. Karibuni. Karibuni. Tembea tu, bado nafasi ingalipo ikiwa unahitaji lolote hilo. Nafahamu yule kijana ambaye ni mwanachuo, nakumbuka mwezi wa 3 aliniambia anapambana na mazoea na anajitahidi. Ni kijana anayeonekana na ana shauku kabisa ya kumpenda na kumtumikia Bwana na anafanya kazi ya Bwana, lakini aliniambia mazoea fulani ambayo ni mabaya, na kwa kweli nilimwambia Yesu atakusaidia. Na wewe pia huenda huko pale unanisikia, yule kijana pale anafanya hivyo, Mungu anafahamu kile ulichoniambia na akutendee hivyo. Nakumbuka yule mama ambaye alinieleza kile anachopambana nacho. Mama, tafadhali jioni ya leo Bwana atakutendea kile ambacho ulinena mbele za Bwana na akutendee kwa namna yoyote ile, hata kama ni nguvu za ushirikina, ni uchawi, ama ni aina yoyote ya mazoea yoyote unayoyafahamu. Ndugu yangu yule kwenye kituo kule Njiro na wengine sehemu mbalimbali, ambaye kwa hakika ana shida ya uraibu wa madawa ya kulevya popote pale, na ninaomba Mungu akusikie na akutendee. Mchungaji Peter John na kule kwenye kituo, viongozi wenye dhamana hiyo watakuwa mbele pale, watanyonyosha mikono yao wakati sala inapotoka kwa Mchungaji Peter John. Karibu Pastor.
Asante. Basi tunapoinamisha vichwa ili tuombe, ni kusii wakati mimi naomba na wewe omba kimoyomoyo. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru Kristo kwa upendo, rehema na fadhili ulizo nazo kwa maisha yetu. Asante kwa wito kutoka kwa mtumishi wako. Ninakushukuru sana Kristo kwa ajili ya kundi kubwa lililopiga hatua mbele kwa imani. Nakusihi sasa Baba, unayesoma mioyo yetu, unajua hali ambayo imekuwa changamoto kubwa ndani ya maisha ya watoto wako, vile ambavyo mara nyingi tumetamani kuwa huru na kushindwa, lakini sasa tumeanguka kwako uliye Mungu unayejua kabisa siri zisizofahamika zilizofungamanishwa nasi, Mungu mwenye nguvu na uwezo usio wa kawaida kwenye ulimwengu huu. Katika jina lako takatifu Kristo Yesu tunajiweka wakfu tukikusii na kukuomba tusamee. Yesu, unapotusamee tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani ya kila mmoja. Sasa tujalie tuanze maisha mapya pamoja nawe. Lisiwepo lolote lile la kutufanya kurudi kwenye mazoea yetu, lakini nguvu ya mbingu sasa ikatende kwa uhiari wa moyo wa kila mmoja. Ifanye siku ya leo kuwa historia mpya, kwa sababu kwa ushujaa na uaminifu wa tendo tulilolitenda, nawe Yesu umetupokea sasa, na kwa ushindi na tumaini na imani tulio nayo, tembea pamoja na kila mmoja. Hebu tutengenezee sasa sababu ya kutoa shuhuda nyingi kwa kile ambacho tuliona hakiwezekani, lakini kwa kukiweka miguuni pako sasa kimewezekana, na jina lako litukuzwe. Baba, si sisi tu tuliokuwako hapa, lakini kwenye vituo mbalimbali Usiwaache watoto wako. Angalia namna wanavyoumia kwa uzito wa hiyo changamoto. Angalia namna wanavyoitamka na kuhitaji uhuru unaopatikana kwako. Nami kwa nguvu na mamlaka ya mbingu na kusii tuachwe huru sasa. Uhuru wetu ukawezeshwe na uweza wako, na maisha yetu yaliyosalia duniani yakaaksi uaminifu mpya. Na kwa sababu ni Mungu unayeona tunakokwenda, ikiwa Yesu leo tumesamehewa na kukubalika kwako, tunaangalia siku tusizoziona. Tunakusii sasa tutakapotoka kurudi kwenye viti vyetu, tujalie miaka na siku ulizotubariki kwako duniani, kosa na dhambi na udhaifu tulioungama na kuuleta mikononi mwako leo usijitokeze tena maishani mwetu. Asante kwa sababu umesikia, asante kwa sababu umetenda. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Amen. Mungu atukuzwe, atubariki, atupatie ushindi kwa jina la Yesu, amina. Wakati watu wakirejea katika nafasi za kuketi, wakati walioko kwenye vituo sehemu mbalimbali kadhalika na wao wakirejea katika nafasi zao kwa kuketi ama kusimama, wakati walioko pale nyumbani wakiketi pale kwa utulivu kabisa kusikiliza neno la Bwana, ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa wote waliotoa maisha yao na kubatizwa hapa. Walibatizwa pia katika eneo hili, kituo hiki cha Kihonda, watu wa Mungu wamebatizwa, na tumeendelea kusikiliza taarifa mbalimbali kwamba hata kule watu wamebatizwa. Hata documentary ambayo tumeipokea hivi punde, watu waliotoa maisha yao wakabatizwa leo sehemu mbalimbali. Ninarudia tu kusema, ikiwa uko eneo lolote ambalo pengine hata kanisa la Waadventista wa Sabato haliko ama hufahamu liko wapi, ninakukumbusha tu pale, kwa kuwa unatupata kupitia moja kwa moja matangazo haya kokote uliko, ile namba ile inayotokea pale, andika kwamba ninahitaji ubatizo, nisaidiwe kuunganishwa na kanisa jirani yangu. Kama unatupata kupitia YouTube ya Hope Channel Tanzania, andika tu pale kwenye live chat pale unapoandika kwamba niko Zaire, kule DRC Congo, ama niko kule Ethiopia, niko kule Iraq, nipo kule Kuwait, niko kule Irani, niko kule Saudi Arabia. Unatafuta namna ya kuunganishwa. Uko kule Marekani, uko kule Uingereza, Denmark, uko kule Japani, popote uliko, na mradi unapata ile namba ya mkutano ile ambayo inatembea pale, itumie hiyo namba, andika ninahitaji kuunganishwa, nahitaji ubatizo, lakini sijui kanisa liko wapi hapa nilipo. Taja pale ulipo na unatamani kuunganishwa kwa ajili ya ubatizo. Na Mungu akubariki sana. Ninaendelea kushukuru Bwana kwa utendaji wake mkubwa wa pekee. Lakini nieleze pia jambo jingine, kama nilivyowaambia ya kwamba kesho tutakuwa tunapatia ripoti kwa ajili ya wale waliobatizwa magerezani na huduma za Biblia ambayo tuliwajulisha hapa na kiwango cha Biblia ambacho tayari kimepatikana. Na hivyo viongozi wa mkutano huu wataporatibu na kukamilisha kesho, Mungu akitujalia, tutatoa taarifa hiyo. Lakini nimekuwa nikiwakumbusha kwamba huduma mbalimbali zinahitajika, na hivyo kwenye vituo pale wekeni chombo maalum cha kupokelea ambako hizo huduma za sabuni, za taulo za kike, za mafuta, za nini. Kama ni fedha, tumia ile namba iliyoko pale na akaunti ya benki kwa ajili ya kugusa, kuwapatia watu matumaini. Na Yesu ndiye ametuita, fanya hivyo, maana Mungu wetu anafahamu na ametushirikisha kwa sababu maalum.
Na Mungu atatujalia kuelewa kwa nini anatushirikisha wakati angeweza kufanya yeye mwenyewe. Wewe endelea kuhudhuria. Lakini ninachukua pia nafasi hii kukujulisha ya kwamba ndani ya juma hili ambalo tunaanza sasa mkutano hii ambayo ni juma la mwisho, tumebakiwa na siku chache mbele yetu. Watu wengi wanaendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo, watu wengi wanaendelea kutoa vifaa, wanatoa generator kwa wale ambao wana changamoto za kukata kwa umeme, kwamba ni dharura ama kuna hujuma ya yule mwovu. Lakini nieleze tu ya kwamba watu wa Mungu wanaendelea kutoa generator kwa ajili ya shida hiyo. Lakini ikiwa kuna hujuma ya mwanadamu yeyote anayefanya, mimi naeleza tu ya kwamba sio hujuma dhidi yangu mimi, lakini hujuma ya muumbaji wako na ni hujuma ya mkombozi wako ambaye si tu anataka okoe wale watu, anataka kuokoe na wewe. Tafadhali, unaweza ukawa umetumwa kufanya hivyo, lakini mimi najua Mungu anakupenda kabisa na akusaidie. Mungu atakusaidia kutumia kwa hekima ndani ya pressure ambayo pengine unakutana nayo ya kwamba unatenda kinyume na mkombozi wako na mwokozi wako. Ndio maana watu wengi ambao hata sio Waadventista wanatoa maeneo yao, wanatoa kumbi zao, wanatoa generator, wanatoa vingamuzi, wanatoa screen zile runinga. Hii kusaidia tu kujua ya kwamba Mungu ana shauku kubwa kwa ajili ya watu wake. Lakini wale ambao wanapata shida hiyo kata kwa umeme, masaa ya mikutano yanapofika hatuwezi kujua. Shetani naye yuko kazini, na lakini Mungu anatamani kwamba tuchukue tahadhari inawezekana kuwa na generator. Na amani ya Bwana itatuhifadhi, na ameahidi kumseta yule mwovu chini ya miguu yetu hata atakapokuja mfalme wa mbingu na nchi. Bado yeye ni mshindi na ni mshindaji. Lakini pia jambo la mwisho ambalo nalieleza kwa wakati huu, ninawaeleza tu ya kwamba kuanzia kesho tutatoa ratiba ya fursa za kukutana na Bwana katika maeneo mbalimbali ya sala kila siku kuanzia siku ya Jumatatu. Kesho tutatoa ratiba hiyo na tutatangazia watu kwa kila siku, watu maalum kabisa ambayo Mungu ametujulisha katika uongozi wa mkutano huu. Tunahitaji kuwapa watu fursa mbalimbali kila siku, kwa fursa ambazo tutakuwa na dakika zinazotangulia kabla ya somo. Na hivyo Mungu awe nawe na awe nasi, na karibu katika mwanzo wa mjumbe wa juma hili unaoweka msingi wake kwa juma hili. Na ninaomba wote wanaonielewa ninachokisema hapa kwa lugha zote, yani Mungu awajalie kuondokana na dharura ili upate muda, kwa sababu tunaenda kusikiliza ndani ya juma hili ujumbe ambao kwa hakika ni ujumbe usioweza kuzuiwa na maroketi na hauwezi kuzuiwa na mtu yeyote na kwa namna yoyote ile. Na ninashukuru kwa kutuombea wahudumu wa mikutano hii na mitambo yote, wale wataalamu wa TMC ambao wanahakikisha matangazo haya yanaenda mbali. Tunashukuru kwa kutuombea ili mitambo iendelee kukaa vizuri na akili za wale technician wetu ziendelee kuwa na nguvu zile zile na kuongezeka, lakini na wanenaji ndani ya juma hili. Na tunaendelea kuombea serikali yetu kwa ajili ya fursa hizi ambazo Mungu anazitoa katika nchi yetu, amani na usalama. Mungu ana ujumbe ndani ya juma hili, na wewe na mimi ni miongoni mwa watu ambao Mungu atatujulisha ujumbe huo. Na jioni hii ya leo tuna sehemu ya kwanza ya somo linalosema Nyayo za Ufalme. Sehemu ya kwanza, Nyayo za Ufalme, sehemu ya kwanza. Baada ya kwenda mpaka kuhani mkuu anamtawanya Azazeli jana hiyo, anamtawanya Azazeli, anamtawanya Azazeli. Nikawaambia tubaki hapo, ndani ya juma hili tutarudi kidogo. Kuna mambo yanayofanyika kabla ya uhalisia wenyewe, kwa sababu ni kielelezo ambacho Yesu alitaka tujue. Fanyeni patakatifu ni kae kati. Kwa hivyo hapo kati yenu ni kae. Na huu ni ujumbe ambao kila mwanadamu ana sehemu ya muhimu kuelewa. Na jioni hii leo naamini Mungu atatujalia katika muda mtulivu ili tuweze kuelewa. Wale ambao hawakuwa nasi mbashara wakati wa mchana tulikuwa na ibada hapa, wale ambao hawakuwa pamoja nasi utaingia tu kwenye Hope Channel Tanzania na utakuta hilo somo likiwa pale, leo somo la pekee, Nyayo katika Mwendo. Nenda tu uliangalie na utagundua maana Yesu ametueleza mbingu hazijajaa, heaven Is not full. Bado kuna mtu anahitajika, na hizo ni nyayo katika mwendo. Na kwa hiyo usije ukasema nimekosa hilo somo, utalipata tu pale, nyayo katika mwendo. Na jioni ya leo sehemu ya kwanza ya somo, nyayo za ufalme. Fumba macho tuweze kuzungumza na Mungu tena. Baba yetu wa mbinguni, asante jioni ya leo kwa kutupatia somo la pekee linalofungua uwanja mkubwa kwa juma hili, nyayo za ufalme. Nena nasi Mungu wetu, tutendee mapenzi yako na kutusaidia kuitikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Angalia pale kwenye skrini tusome pamoja Mathayo sura ya 28 na mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mafungu haya 18, 19, 20 ni mafungu yenye mzigo mkubwa mno katika juma hili. Jambo la kwanza anasema nimepewa mamlaka mangapi? Yote mbinguni na nani? Hiyo ndio jambo la kwanza, mamlaka yote Yesu anayo yote. Ukisikia yote ni yote. Yote, kama ni waziri, yote, mamlaka yote ya waziri yako kwake. Kama mamlaka ya rais yeyote, rais wa dunia yeyote, wa nchi yoyote, hata ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yani mamlaka yote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yako kwenye mkono wake. Kama ni mfalme na mfalme wa Uingereza na mataifa yanayotawaliwa na wafalme, yote yako chini yake, maana yeye ndiye mfalme wa wafalme na ni bwana wa mabwana. Wale wote ambao ni mabosi katika serikali, katika mashirika ya umma, ambao ndio wakubwa hao, CEO hao, ndio watu wenye maamuzi ya kutenda kile na kile. Nataka ujue jioni ya leo yuko Yesu ambaye amepewa mamlaka yote, sio tu duniani lakini na juu mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza, ana mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Jambo la pili akasema, kwa kuwa ninayo na watuma, nendeni ulimwenguni, nendeni ulimwenguni, nendeni ulimwenguni, mkawafanye mataifa mangapi? Yote kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi, halafu muwabatize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Yaani hapa sikiliza ndugu zangu, anachosema nendeni kwa sababu nina mamlaka yote. Halafu akamaliza akasema, tazama wafundishe kuyashika mangapi? Yote, kwa kuwa ametutuma tuwafundishe wakazi wa dunia kuyashika mangapi? Na usisahau ana mamlaka yote mbinguni na duniani, na ametutuma hata mimi leo na Daktari Esperance na mchungaji Peter John na yeyote aliye, tumepewa na Yesu ametutuma na ameanza hivi, ndiye mwenye mamlaka duniani na wapi? Na mbinguni. Maana yake ni nini? Hamtatishwa, hamtababaishwa, hamtatetemeshwa, msitishwe na chochote, maana mamlaka yana Yesu Kristo. Ndio maana akasema muwafundishe yote, na katika juma hili mbingu zitaleta mayote. Ninawaambieni zitaleta yote, na nitayasema yote atakayonituma, kwa sababu mamlaka yote yako kwake. Sitaogopa, sitatishwa, sitatetemeshwa. Mfalme amenituma na niwafundishe yote yote, kwa maana yote. Na ndani ya juma hili leo jioni hii ya pekee amekwisha sema nina mamlaka yote. Marufuku kuogopa, marufuku kutetemeshwa, marufuku kuona haya, marufuku kuona haya. Hakuna kitakachotishia ili yote yasifundishwe. Na kama Bwana atakupatia afya njema, naomba uje usikilize yote aliyotutuma kufundisha. Njoo usikilize yote.
Na kila nikisimama, kila alichonipa Yesu nitayasema yote. Maana ninajua adui wa roho yako ndio adui wa roho yangu, na ni shetani pekee, na najua atachukia, ila wewe yeye. Maana Yesu akasema na kutuma kwake, ametutuma kwako ili watu wasikie, halafu waamini, kisha wabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Ndio maana sioni haya kusema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Sio kwa sababu yoyote najitengenezea. Yeye aliyenituma ndiye anayesema kuna jina la Baba, kuna jina la Mwana, kuna jina la Roho Mtakatifu. Na nitayasema ndani ya juma hili yote. Mamlaka yote amepewa yeye. Enendeni, enendeni. Na bahati nzuri ameanza na sisi tukamfuata mpaka mbinguni na tukaona anachokifanya. Na anachosema ni hivi, tusiposema ni usaliti. Ni usaliti. Ni usaliti. Haiwezekani tusiseme anayosema yote kwenye Biblia tukasema tumeitwa na Bwana. Ninachokihitaji ni kwamba endelea kuomba Mungu akusaidie kusikia. Mungu akusaidie uendelee kuja. Wakati huo huo pia wewe ukiniombea, Mungu anijalie ujasiri wa kusema yako ambayo yatagusa serikali, yako yatakayogusa dini, yako yatakayogusa vyama. Lakini yote hayo sio kwamba Mungu ana adui na yoyote, ana adui na shetani. Jana tulimuona Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu wote. Mungu anisaidie kuweka ulimwengu huu waelewe kweli yake na kuwafundisha yote aliyoagiza. Jambo la tatu alilosema, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Anachosema ni hivi, hautakuwa peke yako, takuwa na mimi, takuwa na mimi. Yaani hapa nilipo siko peke yangu, niko na Yesu mwenye mamlaka yote, na shetani anajua hatuko peke yetu. Hata ukiwa kule nyumbani usije ukatishwa na mwanadamu mwenye nyama, damu mwenye damu, anayezima muda sio mrefu anakwenda kaburini. Usitishike ndani ya juma hili, usisahau atakuwa pamoja nawe mpaka mwisho, mpaka mwisho atakuwa pamoja nawe. Na kwa sababu hiyo, maana ufalme ni wake na utukufu na enzi. Ndio maana mbinguni wakaanza kusifu haleluya, wokovu na yeye astahili mwana-kondoo aliyechinjwa, na mamlaka yote ni ya kwake. Ndio Yesu anakuja, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni ulimwenguni kote. Na kwa sababu hiyo, hii jioni ya pekee, angalia sasa, nikurudishe kidogo katika maandiko uone anaposema nendeni ulimwenguni, ni kitu gani anaeleza pale? Nyayo za ufalme. Akisema nenda, manake kanyaga, vuka visiwa, panda milima, shuka bonde, ingia kwenye miji, ingia kwenye vijiji, ingia kwenye majiji, ingia kila mahala, yuko pamoja nasi. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, na hapa ninasoma: siku zile alitokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani kile ambacho Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri, moja, tubuni. Kwa nini? Kwa maana ufalme wa wapi? Ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, tubuni. Hilo ilikuwa ndio hotuba ya Yohana miaka yote aliyopanda kwenye jukwaa akisema habari njema ni tubuni basi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Angalia Yesu katika Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17. Soma pamoja nami. Mathayo 4 mstari wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani nikashangaa hotuba ya Yohana Mbatizaji, tubuni. Na kwa nini watu watubu? Ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipopanda kwenye jukwaa na Yohana akaenda gerezani na akamsema sasa kazi yako umemaliza, nyamaza kule gerezani. Yesu akapanda kwenye jukwaa na ujumbe ni ule ule, tubuni. Kwa nini watubu? Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa hivyo Yohana Mbatizaji, tubuni. Yesu Kristo, tubuni. Sasa alipokufa akafufuka. Angalia vizuri sasa. Baada ya kufufuka kwake Yesu mwenyewe huyu. Sasa angalia ile Matendo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na hapa nanukuu. Hata siku ile alipochukuliwa juu baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Yaani tangu Yesu amefufuka, ile siku ya kutikisa mganda, siku ya Pentekoste ambayo Roho Mtakatifu alikuja, kabla ya hiyo siku ambayo ni siku ya 50, ile siku ya kutikisa mganda ile ambayo ilikuwa ni baada ya Pasaka, kisha ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kisha ile siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Siku hiyo tangu amefufuka, Biblia inaeleza ya kwamba alikuwa anawatokea wanafunzi wake ndani ya siku 40. Ile siku ambayo alikuwa katika mlima ule aliyokwea akienda juu mbinguni ilikuwa ni siku ya 40. Lakini ndani ya kutokewa kwao kote, Biblia inasema alipokuwa anawatokea alikuwa anawaeleza habari za ufalme wa Mungu. Yaani kabla hajafa, ufalme wa Mungu. Baada ya kufuka, ufalme wa Mungu. Siku zote 40 zilizotokea, ufalme wa Mungu. Ina maana ya kwamba kila ambacho wewe na mimi tunachopaswa kuelewa kwa dhati ni juu ya ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji alihubiri ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alihubiri ufalme wa Mungu. Baada ya kufuka alihubiri ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu kinazunguka kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kama kana kwamba sio tu baada ya kufuka kwake, lakini endelea pamoja nami katika ile Matendo 26 na mstari wa 18. Huyu ni mtume Paulo. Huyu ni mtume Paulo huyu. Angalia pia na yeye kila alichotumwa. Uangalie kinachofanyika. Soma pamoja nami. Kabla ya Matendo 26 twende Luka 24 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Siku ile ambayo Yesu alipaa. Sikiliza vizuri. Maana unajua Luka ameandika sehemu ya aliyozungumzwa, lakini bado kwenye Injili ya Luka, kwenye ile Matendo ya Mitume akaandika tena yale ambayo huko hakuwa ameandika. Na kwenye Mathayo pia ameandika, ndio unayaona akaja kwao nimepewa. Yale maneno aliyasema na akaondoka, lakini ya mwisho kabisa aliyomalizia tutakuja kuyaangalia hapa. Kwa hiyo kila mtume ameandika. Luka ameandika, Marko akaandika. Tutaona Marko 16 maneno ya mwisho, siku ile anapaa. Kwa hiyo ukiyachukua yote yale, hakuzungumza machache, lakini yote yalihusu ufalme wa Mungu. Na yote hayo utaona yanahusu enendeni. Una yote hayo utaona wafundisheni yote, kisha waamini wabatizwe. Utaona yote anafundisha, atakuwa pamoja nami. Na lakini katika yote hayo utaona watu watubu. Watu watubu. Luka 24 mstari wa 45 hadi mstari wa 47. Na hapa na nukuu. Ndivyo ilivyoandikwa. Yesu alikuwa na wanafunzi wake wawili njiani walikoelekea Emmaus. Sikiliza vizuri hapa. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Yaani hapa anawaeleza habari ni hii, mataifa yote watahubiriwa mambo yafuatayo. Sikiliza. Moja, wanahubiriwa kwa jina lake kuhusu toba na ondoleo la dhambi. Na unajua ilikuwa ni hotuba ya Yohana Mbatizaji, ilikuwa ni hotuba ya Yesu, na ameshafuka anawaambia hivi, mataifa yote wahubiriwe habari ya toba na ondoleo la dhambi. Na akawaambia anzieni Yerusalemu. Anzieni Yerusalemu. Kwa hivyo ni nini katika nyayo za utume? Nyayo za utume zina mambo makubwa, zinahusu ufalme wa Mungu. Nyayo za utume zina mambo makubwa. Wanaingiaje kwenye ufalme wa mbinguni? Ufalme wa Mungu anaingiaje? Yote kuanzia Yohana Mbatizaji, nenda kwa Yesu mwenyewe, utasikia wanahitaji kutubu. Yaani toba ndio inayomkaribisha mtu kwenye ufalme wa mbinguni. Toba pekee ndio inayomkaribisha mtu kwenye ufalme wa mbinguni, sio kingine chochote, ni toba, toba na toba pekee. Toba ndiyo inayomkaribisha mtu kwenye ufalme wa mbinguni. Sikiliza ndugu zangu, ninaendeleza kitu cha pekee jioni ya leo. Ukiona injili inahubiriwa na haihusu toba, sio injili. Narudia, injili isiyohusu toba sio injili. Wala Haina chochote. Injili ya Yesu inasema nendeni ulimwenguni mkahubiri mataifa yote, na wahubiri kitu gani? Toba na ondoleo la dhambi. Hicho ndicho Mungu anachotaka, watu wahubiriwe toba, halafu katika kutubu kuna ondoleo la dhambi. Sasa ina maana kabla mtu hajaondolewa dhambini anatangulia kwenye toba. Sasa angalia Paulo katika ile Matendo sura ya 26 mstari wa 18, neno la Mungu linasema wafumbue macho yao. Hapa Paulo anatoa ushuhuda mbele ya mtawala mmoja ndani ya serikali ya Rumi ya kale, na anapatia kisa kilichotokea njiani kuelekea Dameski. Siku ile ambayo alikutana na Yesu na akamwambia, mimi ni Yesu wa Nazareti unayeniudhi. Na akamwambia maneno, nenda tu Dameski, usirudi Yerusalemu, nenda Dameski, nitamtuma mtoto wangu atakuja akueleze yanayopaswa kutendwa. Sasa Paulo hapa anarejelea kile ambacho Yesu alimwambia siku ile. Hiyo ni Matendo sura ya 9, utapata maelezo yale yote. Sasa anarudia kunukuu hapa Matendo 26 mstari ule wa 18, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, wasiache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi, yani iliyo kwa Yesu mwenyewe. Paulo anarejelea maneno ya Yesu kwamba Paulo ametumwa afanye yafuatayo: fumbua macho ya watu, wafumbue macho waweze kuona. Wafanyeje basi wakifumbua macho? Wageuze, wageuke kutoka gizani, wayaache maisha ya giza, halafu wafanye nini? Waelekee kwenye nuru. Na usisahau yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Waache maisha ya giza, waelekee kwenye nuru, halafu wasiache nguvu za shetani, waachane na nguvu za shetani, wageuke, wamwelekee Mungu, watoke kwenye giza waende kwenye nuru, watoke kwa shetani waende kwa Mungu. Kwa anaposema watoke kwenye giza, anazungumzia watoke kwa shetani. Anaposema waende kwenye nuru, maana yake waende kwa Mungu. Halafu sikiliza, kisha wapate msamaha. Msamaha wa dhambi utanguliwa na toba. Hakuna mahali popote watu watasamehewa dhambi wasipotubu. Na lile neno kutubu maana yake ni kugeuka. Kama ulikuwa unaenda namna hii huku, halafu ukakutana na neno la Bwana ukageuka, ukaanza kutoka huku. Kule ulikuwa unaenda gizani, unaenda na shetani unamfuata, anaenda kila mara unamfuata. Unapokutana na neno unageuka. Metanoia, neno la Kiebrania la Kiyunani. Metanoia maana yake sasa umetoka kwenye giza unaenda kwa Bwana. Yaani ni kama ingelikuwa ni parade, ni pale wanapokuambia ya kwamba nyuma geuka. Yaani hiyo nisema about turn, geuka ndio metanoia, turning from sin, geuka kutoka katika dhambi and going back to God, uende kwa Mungu, kutoka katika dhambi kwenda kwa Bwana. Lakini pia maana metanoia ya neno la pili maana yake kuchukia dhambi na kumpenda Mungu. Hate sin and love God. Chukia dhambi, mpende Mungu. Hiyo inaitwa giza, inaitwa shetani. Huko anaitwa nuru na anaitwa Bwana. Metanoia, toba ndio inayowaingiza watu kwenye ufalme wa Mungu. Ndivyo alivyohubiri Yohana Mbatizaji, ndivyo alivyohubiri Yesu mwenyewe. Na baada ya kufufuka kwake akawaambia wanafunzi, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, waaminie na kubatizwa, watakaotubu watasamehewa. Leo injili katika karne hii ya sasa, miaka inavyosonga mbele, imebaki ya utajirisho, imebaki ya miujiza, imebaki sijui ya nini. Injili ya Yesu haina vituko kama hivyo. Sikiliza vizuri, sio kama Mungu hahitaji maisha ya watu yawe vizuri. Tawaeleza, nimewambia ya kwamba ndani ya juma hili atakachoniambia Yesu nitakisema. Mamlaka yote yako kwake. Leo mahubiri yanayoendelea ni utajirisho tu, ni kupanda tu vyeo, ni vyeo tu, ni vyeo, tajirisho, utajirisho, kumiliki majumba, kumiliki magari. Alafu anasema huyo ndio Yesu tuko naye. Yesu anayetajwa kwenye Biblia anasema injili ni hii, wahubirini watu waache dhambi, watu waache dhambi. Na kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inataka tujue, yaani kuingia mbinguni sio kuendesha gari, sio kujenga nyumba, sio kupanda cheo. Watu watapanda cheo wataenda motoni, watajenga majumba wataenda jehanamu, watapata afya njema wataenda kaburini. Ni wale wanaotubu pekee wanaofunguliwa mlango wa ufalme wa mbinguni.
Watu wanaogeuka kutoka dhambini, hao ndio waheshimiwa wa Bwana. Hao ndio ambao Yesu anakuja kuwachukua. Watu waliogeuka kutoka gizani. Sio maisha yanayoendelea leo eti Yesu ameniokoa, neema ya Mungu inatosha, na watu wanakunywa pombe, watu wanavuta sigara, halafu wanaibariki pombe sijui kwa jina la nani. La nani? La nani hiyo pombe unaibariki? Jina la nani? Jina la nani hiyo pombe? Kwa jina la nani ibarikiwe? Kwa jina la nani? Hiyo ndoa unayofunga ya mashoga, kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Hiyo sheria inayoidhinisha ushoga, kwa jina la nani? Mbingu zitayaweka wazi ndani ya juma hili. Lazima watu waejue mfalme wa mbingu na nchi ana neno kwa wakazi wa dunia. Wale wenye mioyo iliyo tayari watatoka, wataingia kwenye ufalme, wataungama na kutubu, na Yesu atawakaribisha. Yuaja na mawingu, mfalme aliyekufa kwa ajili yako. Hii wafumbue macho, wafumbue macho. Rudi tena kwenye Matendo, turudi siku ile ya 40, siku aliyopaa, kuanzia ule mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wanafunzi, ile hali ya ufalme ilikuwa ndio tashwishi, ilikuwa ndio bashasha, ilikuwa nderemo, ilikuwa ndio shangwe. Siku hiyo walipomuona Yesu ile siku ya 40 tangu amefufuka, wakasema, Mwalimu, Bwana, je, huo ndio muda wenyewe umekuja utupatie ufalme, urudishie Israeli ufalme? Yesu akasema, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Haha, huu sio wakati. Sikiliza vizuri, mambo ya kutafuta wakati, mambo ya kutafuta majira, hayo sio yenu, yako kwenye mamlaka ya Baba peke yake. Naomba nisikilize jioni ya leo. Wale wote wanaotaja muda, wanataja miaka, wanataja tarehe, wanataja majira ya kuja kwa Yesu mara ya pili, kwamba Yesu anakuja 2030, 2028, 2050, sijui mwaka gani. Wao wote wanaohubiri kwa kuweka muda, Yesu anakuja baada ya miaka 5, mbingu zinasema, Yesu anasema, hiyo sio wajibu wako. Kujua majira, kujua nyakati, yako kwa Baba, yako kwa Baba. Maana yake ni hivi, yeyote anayekwambia mwisho wa dunia ni mwaka fulani, tarehe ya mwisho ni mwaka fulani, moja kwa moja mwambie geuka, fanya toba wewe, maana Biblia haijasema hicho. Utabiri wote wa kuweka tarehe na miaka ya kuja kwa ufalme wa Mungu, Yesu ameucancel. Hayako kwa mwanadamu, na kama hayako kwa mwanadamu usihangaike nayo. Kuna mahara alikotuambia, mahara pa kufahamu. Na sasa sikiliza, alichowaambia tu ni kwamba ila habari ni hii, mtapata nguvu. Mtapata nguvu akishakuja Roho Mtakatifu. Nimemwambia kwamba ndani ya juma hili utakuja kuona Roho Mtakatifu hasa ni nani. Atakapokuja huyo Roho Mtakatifu mtapata nguvu, na akishakuja juu yenu mwendo unaanza, acceleration, yani ule kutereza kwa hatua za nyayo za ufalme zinaanza. Akija tu juu yenu mtaanzia Yerusalemu. Kituo cha kuanzia ni Yerusalemu, kisha mnaenda Uyahudi, kisha mnaenda Samaria, kisha mnaenda nje, nchi nje, mwisho wa nchi. Yani akija Roho Mtakatifu mnapata nguvu za kwenda. Yesu anachosema ni nini? Mambo mawili. Moja, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hiyo mna habari ya kujua. La pili ni habari ya utume. Ufalme wa Mungu unahitaji mwende mwaeleze watu kuanzia Yerusalemu, nenda Uyahudi, nenda Samaria, kisha mwisho wa nchi. Hiyo walipokuwa wanauliza vile, nakumbuka kwenye ile Mathayo sura ya 24, andika tu mafungu haya, nataka nikupitisha kidogo. Waliwahi kumuuliza ile wiki ya mwisho, ile wiki ya mwisho ambaye alikuja kuuawa akiwa juu ya mlima, ilikuwa ni jioni, akaona mionzi ya jua, jua linapozama inapiga zile kuta za hekalu.
Wanafunzi wakaona linavyoaksi zile nuru za jua, wanalitabasamia lile jengo la hekalu. Halafu Yesu akasema, amini nawaambia, hakuna jiwe litakayosalia juu ya jiwe. Majibu ya Yesu yaliwaamshia hisia na kutaka kujua. Wakauliza ule mstari wa 3 wa Mathayo sura 24, tuambie hayo mambo yatakuwa lini? Ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali matatu: lini yatakuwa? 2, ni lipi dalili ya kuja kwako? 3, mwisho wa dunia. Sasa naomba usikilize jioni ya leo katika sehemu ya kwanza ya somo hili. Yesu katika ile maswali yote matatu, ukweli ni huu, alishughulika na swali la pili. Nisikize vizuri. La kwanza, mambo hayo yatakuwa lini? Hakulijibu. Naomba usikize vizuri. Ndio maana unaona hata kwenye hii Matendo hakujibu. Huu ndio muda wa kuwapa Israeli ufalme, hakujibu. Akawaambia hayo hayako kwa wanadamu, yako mikononi mwa Mungu. Ina maana ukijua Yesu anakuja lini, maana yake wewe pia utakuwa Mungu. Narudia, ukijua Yesu anakuja mwaka 2000 na kadhalika, lazima utuambie wewe naye ni Mungu. Lakini kama wewe ni mwanadamu, hiyo unaipata wapi? Mwenyewe amesema hapana, msihangaike na majira na muda. Kwa hivyo na wao wakauliza swali la kwanza, tuambie ni lini? Na Yesu hakujibu hilo swali ni lini. La tatu, naye nini? Mwisho wa dunia. Lini na mwisho wa dunia ni maswali mawili, lakini ya kitekniko, yani wanafunzi walikuwa wajabu sana. Kama atajibu tuambie yatakuwa lini, na lile la tatu mwisho wa dunia, na wakafikiri Yesu ni mwanadamu wa kawaida. Hauwezi kumtega kwa swali, maana anajua unachofikiri unakoelekea. Na sasa Yesu hakujibu swali la kwanza na la mwisho wa dunia. Alikuja kuambia tu kiindiketa, alisema kiashirio, subiri tu kidogo. Lakini lile la pili ndilo alilojibu Mathayo nzima 24 mpaka 25. Yaani yoyote anajibu lile swali, na akajibu ifuatavyo: 1 mstari wa 4 mpaka wa 5, kisha mstari wa 11, kisha mstari wa 23 na 24. Jambo la kwanza aliloanza nalo ni udanganyifu wa kidini. Akasema, angalieni mtu asije akawadanganya, maana watakuja makristo wa uongo na manabii wa uongo. Alafu akasema watadanganya wengi. Akarudia mstari wa 11, watadanganya wengi. Akarudia mstari wa 23 na 24. Kisha akasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Wakiwaambia Kristo yuko huku, msiende. Wakiambia ametokea Japani, msidanganyike, maana si wa kutangaziwa na watu. Yesu hatatangazwa na redio yoyote na televisheni yoyote. Siku hiyo kila aliye hai atamwona kufumba na kufumbua. Ndio maana habari zote tunazosikia, Yesu alitokea akatokea Uganda, Yesu alitokea akatokea Kongo. Hivi karibuni kuna mwingine naye anajiita Yesu ametokea Kenya. Ilipokuja Pasaka wakajua watampeleka msalabani. Akajisalimisha. Yaani unajua watu wakishashiba, wanadamu ni wajabu, akishashiba udanganyifu unapitiliza mpaka akili inajitoa ufahamu. Ndio maana vijana wanasema wanajizima data. Yaani unaamua tu ku switch off, unazima taa, unakuwa kwenye giza. Yaani watu wanakuja, mara Yesu amekuja, mara ametokea mahala, imekuwa hivi. Yesu anasema hizo ni dalili ya kwamba tunaelekea mahala. Lakini akasema udanganyifu wa kidini utakuwa kwenye vilele. Na kitu cha kwanza Yesu alichoanza nacho ni udanganyifu wa kidini. Ngoja niwaambie ndugu zangu, yaani udanganyifu wa kidini ndio mkubwa sana na utaendelea sana. Wenye kujiita mitume, wenye kujiita manabii. Na ukisoma Biblia hutaona watumishi wa Bwana waliojiita manabii. Waliitwa manabii na watu, sio wao. Leo kuna watu wanajiita majina makubwa, anajiita nabii, akiona haitoshi anaongezea nabii mkuu, mwingine mara mtume. Na mimi nawashangaa sana, hiyo pressure mnatafuta ya nini ya kujiita manabii na mitume? Maana Biblia haijawahi tutajia yeyote aliyetumwa na Bwana aliyejiita nabii na aliyejiita mtume. Badala ya watu walivyoona maisha yao ndio wakajua huyu ni nabii wa Bwana katika Agano la Kale. Wa siku hizi ndio wanaoanza nabii So na so, mtume mkuu huyu na huyu. Situbabaishe Shetani, usibabaishe watu. Najua anachokifanya ni nini. Endelea tu kuhudhuria ndani ya juma hili. Shetani anachokifanya ni nini? Anajua yale ni nafasi zenye kuaminiwa za juu katika Biblia, mitume na manabii. Na ndio maana utaona mitume wote wanaoitwa mitume, hutaona kando na wale 12. Na halafu akaja akatajwa mwingine ambaye ni Paulo, kwa sababu Yesu alijitokea kwake na akampa utume kwa mataifa. Nenda uone hata walioongolewa wote, hakuna hata mmoja. Ingawa Mungu aliwatumia kwa mambo makubwa, hawakujiita mtume wala hawakujiita nabii. Na katika karne ya 20, 21, hao tunao kama njugu. Njugu. Na imeeleza kwamba ndani ya kipindi hiki yatawekwa wazi, na ni dalili ya kwanza kabisa, majina makubwa makubwa, ili tu adanganye. Lakini jambo la pili akasema kutakuwa na vita, kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na njaa, kutakuwa na tauni. Hiyo ni Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 5, mstari wa 6, mstari wa 7. Lakini pia hata Luka sura ya 21 mstari wa 11 anataja tauni. Tauni ni ugonjwa unaokamata eneo kubwa ambao ni vigumu kupambana nao, ambao unaitwa pestilence kwa Kiingereza. Lakini neno linalotumika pale ndio ina majina mbalimbali, wakiita ni uviko, wakiita sio ugonjwa gani, ni ugonjwa unaoshika sehemu kubwa ya dunia ambao ni vigumu kupambana nao. Na Yesu alishaeleza hizo zote ni dalili, yani ni dalili vita itaendelea. Halafu kuna majanga ya asili, matetemeko ameyataja, mafuriko anasema, ametaja hiki na kile. Kisha akaeleza kutakuwa na njaa mahali mahali, hayo yote anatueleza, na magonjwa. Akishatoka anaingia, amefika mpaka mstari wa 7, kisha anakuchukua kuanzia ule mstari wa 9 na wa 10, anakueleza maadili kuharibika, momonyoko wa maadili. Yaani mambo yataharibika ya kitabia, tabia za watu zitaharibika. Unajua kuharibika, zitaharibika kabisa. Yaani anasema watawatesa waaminifu, walio waaminifu wataumia, watashughulikiwa kwa sababu ya uadilifu wao, kwa sababu ya uaminifu wao, lakini pia watateswa kwa sababu ya imani yao kwa wokovu Mwokozi wao. Anapotoka pale ndipo anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Hakuna mamlaka chini ya jua itakayopunguza maasi. Sikiliza, maasi yataongezeka kila kunapokucha. Na angalia, nenda uchukulie data uone, kwenye upande wa vita ni matokeo ya maasi. Kwenye upande wa magonjwa unaona yanaendelea. Hayo mambo yanatazamiwa kuongezeka. Sikatishi tamaa wanaoshughulika na mambo ya tabia za wakazi, maana hata mimi hapa nashiriki neno la Bwana kubadilika tabia. Ila Yesu anatueleza hivi, mojawapo ya dalili kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini akasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yaani sifa ya kuishi katikati ya uozo wa maadili ni kuvumilia hata mwisho. Usiige uovu, vumilia mpaka mwisho. Angalia anachokisema ule mstari wa 8, akasema hivi, hayo yote ni mwanzo wa utungu, ule mwisho bado. Yaani vita, njaa, magonjwa, matetemeko sio mwisho wenyewe, hiyo ni mwanzo wa utungu. Na ile neno utungu anaosema ni utungu anaopata mama mjamzito katika mchakato wa kujifungua. Ndio neno linalotumika pale la Kiyunani, ni utungu katika mchakato wa kujifungua. Na Yesu anasema usibabaike kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya njaa. Hayo ni mwanzo wa utungu, ule mwisho bado. Na ndipo yeye akasema kwenye ile Mathayo 24 na ule mstari wa 14 akasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anasemaje? Mwisho hauletwi na magonjwa, mwisho hauletwi na ajali, mwisho hauletwi na vita, mwisho hauletwi na matetemeko, mwisho hauletwi na njaa, mwisho hauletwi na tabia kubadilika, mwisho unaletwa na habari njema ya ufalme. Yaani injili ya Yesu ndiyo inayoleta mwisho.
Jioni hii ya leo unaposikia ujumbe unaenda, unakufikia kwenye visiwa, unafika kwenye nchi kavu, inafika kule waliko baharini, inafika walioko mjini na vijijini. Ni ujumbe ya kwamba mwisho unakaribia. Kitakacholeta mwisho ni habari ya njema ya ufalme, itahubiriwa ulimwenguni kote, na ndipo mwisho uje. Juhudi inayoendelea leo ni juhudi ya kusema mwisho uje. Habari njema ikihubiriwa, mwisho uje. Habari njema ikihubiriwa, mwisho uje. Kisa cha Yesu kinatutoa, kinatupeleka katika mji wa Yerusalemu. Yaani ukisoma habari za Yesu zinakupeleka Yerusalemu, lakini habari za kanisa, habari za utume zinaanzia Yerusalemu, zinakwenda mwisho wa nchi. Na amesema wakati ukikumbuka yuko ndani ya jiji la mbinguni, wakati usisahau amekutuma uende kwa kila taifa, lugha na jamaa. Wewe na mimi tumeambiwa habari njema. Injili ni habari njema. Kwa nini? Inageuza tabia za watu, aaminie na kubatizwa. Injili ni habari njema. Watu wanaacha giza, wanamfuata Yesu, wanaacha tabia mbaya. Yaani ni injili pekee inayobadilisha tabia, sio shule, sio chuo, sio elimu ya degree, wala sio chochote. Ni habari njema. Ile neno habari njema ni evangelio, neno la Kiyunani, maneno mawili, hiyo na angelo, maana yake ni ujumbe ulio mwema. Lakini Anglo-Saxon, ile lugha ya Anglo-Saxon ile ya British ya kale, wao wanasema ni gospel. Gospel maneno mawili, good and spell, yani toa habari njema. Na hiyo ndio inaitwa habari njema. Ni habari gani njema? Ni ya kuwatoa watu gizani, inawapeleka kwa Mungu wao, inawatoa kwa shetani, inawarudisha kwa Mungu. Hii ni habari njema. Wakati mchungaji Senguo anakuja kwa ajili ya kutubariki kwa sala katika ufalme wa mbinguni jioni ya leo, hii ni habari njema. Yesu ametutuma tutoe habari njema ya kwamba Yesu anakuja na yuko pamoja nasi na anataka kila kiumbe kipata habari njema. Na kama ni shauku yako, habari njema inifikie, nikupatie toba ya kweli, nipate ondoleo ya dhambi, na yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Simama pale ulipo jioni ya leo. Habari njema. Hii ni habari njema. Pastor Senguo, karibu sana kwa sala jioni ya leo. Hii ni habari njema. Habari njema. Habari njema. Habari njema pekee jioni ya leo. Habari njema. Habari njema jioni ya leo. Mungu ameleta habari njema kwa kila mwanadamu. Yule ambaye atasikia na kuamini na kubatizwa ataokoka. Habari njema. Habari njema. Habari njema. Asante. Yuko mchungaji Aston Mamba anakwenda kuomba kwa sekunde hizo chache. Injili ni habari njema, inatutoa kwa shetani, tupeleka kwa Bwana. Pasa, karibu kwa sala.
Baba Mtakatifu, umesema nasi kupitia mtumishi wako. Tumesikia habari njema ziletazo wokovu. Tumesimama hapa katika kituo kikubwa kama ishara ya kujitoa kwako. Tunakusihi mkubalie kila mmoja wetu. Wako wenzetu, yuko mwenzetu mahali fulani pale amesimama kujitoa, mkubalie apate wokovu. Saa imefika, neno lako halitahubiriwa siku zote. Saa yaja, neno lako halitasikika tena. Kabla ya wakati huo, mfanye kila mmoja anayesikia sauti hii afanye maamuzi ya kukuchagua na kutembea nawe maisha yake yote yaliyosalia. Nyimbo tunazosikia hazitaimbwa nyakati zote. Mahubiri tunayosikia hayatahubiriwa wakati wote. Kuna siku itakoma. Kabla ya wakati huo, kubali mtoto wako apate kuokolewa. Tupatie kuishi maisha matakatifu, maisha ya watu ambao wamegeuka. Na hata mchana wa leo umetuambia iko nafasi mbinguni kwa ajili yetu, kwa ajili ya mtu mmoja katika mkutano huu, kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko hapa, mfanye afanye maamuzi ya kutembea nawe maisha yake yote. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutubariki, asante kwa kumshika mkono yule baba, kumshika mkono yule mama, mshike mkono atembee nawe mpaka Yerusalemu ya mbinguni, katika jina la Yesu, amen.